Baadhi ya watu hata akichukua mbegu kwenye mikono yake akapanda, mbegu inakufa. Amen. Kuna yaani yeye kupanda tu kwa sababu tu ni mkono wake tu, na ghafla mbegu zinakufa. Mikono yake akisema hata ajaribu kufuga, akaweka mifugo kwa mikono yake akihudumia, mifugo yote inakufa. Hatima yako inaambatana sana na mikono ya kwako. Sasa utaona kabisa nyota yako inahusiana kabisa direct na mikono ya kwako. Kwa Mungu anapokuja kubariki kazi ya mtu, abarikigi kazi peke yake, anabariki kazi ya mikono. Kwa baraka inaingia kwenye kazi na inafungua mikono ambayo kazi hiyo ikae. Kuna baadhi ya watu kitu kizuri tu akikamata, hata kama ni simu, ni nini amekamata, ataipasua. Umpe wiki 2, umpe wiki 3, ile simu itapasuka. Ni kwa nini? Mikono ya kwake haikubali amiliki kitu kilicho chema. Mikono yake haikubali abebe kitu chochote cha baraka. Haleluya! Na wewe unasalimia kila mtu kwa mkono, kila mtu uko tayari kumpa mkono. Kuna wengine baada ya kuwapa mikono watu wengine, anajikuta ghafla amepoteza kibali kazini, anafukuzwa kazi, anatolewa kwenye ofisi. Ghafla baada ya kuwapa watu mikono, anashangaa sala zinaingia. Nilikuwepo huko Matemela, watu baadhi walikuwa wananipa mikono, nasikia nguvu ya giza watu wanaitoa kwenye mikono. Wanasizania unaweza ukawa ni salama sana. Mikono yako ni lango ambalo ni la muhimu. Nyota ina malango, okay? Tukisema huyu mtu nyota yake inawaka, kuna vitu tunaviangalia. Nyota yako inafanya kazi Moses, kuna vitu tunaviangalia. Lango la kwanza ambalo tutaiangalia ni lango la kibali ambalo liko kwenye paji ya uso. Kwa hiyo mtu akiwa anakuona unapata kibali kwake, lakini kuna lango la mikono. Mikono yako chochote inachogusa kinafanikiwa. Kuna lango lingine ni la miguu. Biblia imesema wamebarikiwa wale wapelekao habari njema, miguu yao ya hao wapelekao habari njema. Anamwambia Joshua, utakapoingia kwenye mji, popote ambako nyayo za miguu yako zitakanyaga, nimekupa kumiliki. Kwa miguu ile ikiingia, ni lango ambalo linakupa kumiliki baadhi ya vitu. Kwa kama nyota yako inawaka na ya nguvu, tutaona lango la kwenye miguu linafanya kazi, tutaona lango la kwenye mikono linafanya kazi, na tutaona lango la kwenye paji ya kwako linafanya kazi. Ndio maana hivi vitu vyako sana ni vya kulinda. Miguu ya kwako ni kitu cha kulinda, mikono ya kwako ni kitu cha kulinda, na paji lako la uso ni kitu cha kulinda. Kwa sababu gani? Hapa ndipo pana akili njema ambayo inaweza kukupa kibali kwa watu.